Baada ya kuoga, Mama Tatu na Baba Tatu waliingia kwenye chumba chao maalum. Mama Tatu alivua nguo zote na kujilaza kwenye meza ya chuma iliyokuwa mule ndani. Akiwa amelala juu ya ile meza, alianza kulalamika huku akirusharusha miguu kama mwanamke anayetaka kuzaa. Wakati Mama Tatu anafanya hayo, Baba Tatu na yeye alikuwa amekaa kwenye kiti cha chuma akiwa uchi wa mnyama. Yeye alikuwa akilalamika na kujipigapiga. Wote wawili walikuwa kana kwamba wanapata maumivu makali sana. Machozi na jasho viliwatoka. Wote wawili walipokuwa wanalalamika, vitu ambavyo vilikuwa havieleweki ni nini viliwatoka kwenye sehemu zao za siri. Wakati hayo yanaendelea, Juma majira ya saa 9 usiku alikuwa barabarani na mke wake wakielekea hospitali. Uchungu wa kujifungua ulikuwa umemshika mke wa Juma. Juma alipojaribu kuwapigia madereva wote aliokuwa anawajua, lakini wote hawakupokea simu. Baada ya kuona mke wake anazidi kulalamika na hakuna dereva aliyepokea simu yake, Juma aliamua kutembea kwa miguu na mke wake kuelekea hospitali. Jikaze mke wangu, hakuna njia nyingine, tutafika tu. Jamani Juma, jaribu kuwapigia tena waje kunichukua. Nimewapigia sasa hivi, hakuna hata mmoja aliyepokea simu. Naomba vumilia kidogo, hapo mbele tunaweza tukapata usafiri. Waliendelea kujikongoja kwa umbali mrefu bila pikipiki wala gari kutokea. Hali ya mke wake ilizidi kuwa mbaya. Nafanyaje sasa? Dah, umaskini mbaya sana. Ningekuwa na pikipiki ama gari, haya yote yasingetokea, aliwaza Juma. Vumilia kidogo mke wangu, sasa hivi tutapata usafiri, aliongea Juma. Jamani mme wangu, kwa nini haukumwandaa dereva? Ona sasa mkeo anapata shida hivi. Nisamehe mke wangu, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nahisi chupa imepasuka, mtoto anataka kutoka Juma. Maneno ya mke wake yalimpasua kichwa Juma. Aliangalia kushoto na kulia, hakuona kitu. Alitamani aruke, lakini haikuwezekana. Wakati akiwa amechanganyikiwa hajui nini cha kufanya, ghafla walitokea vijana watatu wakiwa na mapanga mikononi. Oya, usiku huu mnafanya nini kwenye maeneo yetu? Aliongea kijana mmoja. Aisee, mke wangu ameshikwa na uchungu na mwaisha hospitali. Oya, sisi hayatuhusu hayo. Kwa kuwa mmepita mitaa yetu, itabidi mlipie. Ah, nilipie nini? Ulipie nini eh? Hujui kama huu mtaa ni wa mamafia? Hapo ukipita lazima ulipie. Maneno yale yalimchanganya Juma. Mfukoni alikuwa na hela ndogo tu kwa ajili ya mke wake hospitali. Jamani, mimi sina kitu. Hapa nilipo nina 10,000 tu kwa ajili ya mke wangu kujifungua. Tupe hiyo 10,000, aliongea kijana mmoja. Alipoona Juma hamjibu kitu, alimpiga bapa la panga kichwani. Oya, oya, usitupotezee muda. Tupe hiyo 10,000. Au unataka hadi tuwakate mapanga ndio mtupe hivyo vitu mlivyo navyo? Hapana, sio hivyo kaka. Kabla hajamaliza kuongea vizuri, alikatwa mtama, akaanguka chini. Alipojaribu kusimama, alipigwa teke la tumbo. Kaa hapo chini. Unajua sisi tupo kazini, alafu wewe unatuletea habari zako, aliongea kijana mmoja aitwaye Buti Kubwa, ambaye ndio kiongozi wa wale vibaka. Walimsachi Juma na kuchukua 10,000 aliyokuwa nayo. Dah, washikaji, nioneni huruma. Hela nilionayo ndio hiyo hiyo, nombeni mnionee huruma. Unataka tukuonee huruma eh? Basi chagua moja, tumbake mke wako au tuchukue hii 10,000 na hivi vitu mlivyo navyo, Ah, kumbaka tena? Si mnamuona hali yake alivyo? Anaenda kujifungua huyu, mtambakaje? Kwenda kujifungua sio ishu. Burudani iko pale pale. Swala ni wewe kuamua kama mtuachie hii hela na huu mkoba mlionao, ama tumbake mkeo kwa zamu, halafu tuwaache mwende. Dah, washikaji, kwa nini mnanifanyia hivi? Mjue hivi sisi sote ni wanaume, leo kwangu, kesho kwenu. Naomba msinifanyie hivi. Naomba mniache kwa leo. Naomba mniache mimi na mke wangu, tafadhali. Wakati majibizano yanaendelea, Rozi mke wa Juma, uchungu ulikuwa umemshika kweli kweli. Maumivu aliyokuwa anayasikia yalikuwa ni makali sana. Sikiliza we jamaa, sisi hatujasema kuwa hautaenda. Tumekuambia uchague moja, tupe hela na mkoba au turuhusu tumbake mke wako, aliongea Buti Kubwa. Juma alishikwa na hasira, alitamani awavamie awapige, lakini ubongo wake ulimkatalia. Akili yake ilimwambia kufanya hivyo ni kujitafutia kifo, kwa kuwa wenzake wako wengi. Aise, hela nilionayo ni 10,000 tu ambayo mmeshaichukua. Sina chochote, sina kitu kingine kabisa. Baada ya kuambiwa hivyo, walimnyang'anya lile dishi na mkoba ambao alikuwa ameweka nguo kwa ajili ya kujifungulia mke wake. Juma alisimama pale chini na kumshika mke wake, wakawa wanaondoka. Lakini kabla hawajapiga hatua nyingi, walisimamishwa. Nani amewaambia muondoke? Bado hatujamalizana. Lakini mlichotaka si nimeshawapa. Naombeni mniache nimuwaishe mke wangu hospitali. Kuna mtu amekwambia hospitali hautaikuta? Ama utakuta hospitali imehama? Hospitali ipo muda wote. Njoni hapa haraka. Bila ubishi, Juma alirudi hadi pale walipokuwa wale vijana. Nimefika kaka, aliongea Juma kwa upole, japo moyo wake ulikuwa ukivuja damu kwa hasira. Vua suruali na hivyo viatu weka pale. Da, jamani, nikivua nitendaje hospitali? Nawaombeni sana, mimi ni kijana mwenzenu, naombeni mniache kwa leo. Ah, we jamaa boya sana. Yaani mimi nakwambia alafu wewe unaleta story, aliongea Buti Kubwa, kisha akachukua panga na kumpiga nalo Juma mgongoni. Nikileta mzaha naweza kufa hapa, aliwaza Juma, kisha akaamua kuvua nguo na viatu na kuwakabidhi. Sasa mambo si hayo. Haya, mwambie na mke wako avue hizo nguo alizovaa. Ah, yaani na mke wangu tena? Ndiyo, mwambie atupe hizo nguo haraka. Juma alifikiria, aliona haina jinsi. Alimfata mke wake na kumwambia avue nguo alizokuwa amevaa. Bila ubishi, mke wa Juma akavua nguo zake zote na kuwakabidhi. Juma na mke wake walibaki na nguo za ndani tu. Haya, poteni haraka, aliongea Buti Kubwa. Juma alimshika mke wake taratibu, wakawa wanaenda. Lakini wakiwa wapo hatua kadhaa mbele, katika wale vibaka, kibaka mmoja alimsogelea Buti Kubwa na kumwambia, bro, yule mwanamke ni dili. Pale alipo ameshikwa na uchungu ujue. Kuna mganga wangu mmoja aliwahi kuniambia ukifanya mapenzi na mwanamke anayekaribia kujifungua unaondoa mikosi yote na pia unavutia utajiri. Ah, kweli? Ndiyo, kweli kiongozi. Yule mama tusimwache aende, tumbake, tuondoe mikosi. Sasa mnachelewa nini? Wazuieni basi. Oya, simameni hapo hapo. Dah, hawa jamaa wananitafuta nini mimi? Kila walichotaka nimewapa. Kwa nini lakini bado wananisumbua sumbua?
Aliwaza Juma. Waliwasogelea mpaka pale. Vijana wawili walimvamia Juma na kumfunga kamba. Buti Kubwa alienda na kumshika mke wa Juma. Sikiliza dada, haya mambo hayataki haraka. Ukileta purukushani utamzuru huyo mtoto uliye naye tumboni. Mimi situmii nguvu kabisa. Taratibu naondoa mikosi yangu halafu nawaacha muondoke. Maneno yale hayakumuingia akilini mke wa Juma. Hakujua jamaa alikuwa anamaanisha nini kusema vile. Huku akiwa anaugulia maumivu makali ya uchungu, alimuuliza, "Unatakaje?" Aliongea mke wa Juma huku akikaa chini. Okay, safi. Hapo hapo chini. Kwanza hapo chini mambo yataenda vizuri, aliongea Buti Kubwa. Juma alijaribu kujitutumua kutoka kwa wale vijana waliokuwa wamemshika pale chini. Walikuwa wamemkamata kwa nguvu kwelikweli. Juma hakuweza kufurukuta vizuri. Ase, mwache mke wangu. Unataka kumfanya nini mke wangu? Nitakuua, nakwambia, nitakuua, aliongea Juma huku akilia kwa uchungu. Baada ya mke wa Juma kukaa chini, Buti Kubwa akawa anamlazimisha alale chini. Kutokana na uchovu na kutingwa na uchungu wa mimba, mke wa Juma akalala bila matatizo. Okay, safi, lala hivyo hivyo, aliongea Buti Kubwa huku akipeleka mkono wake kiunoni na kujaribu kumvua nguo ya ndani mke wa Juma. Alimshika na kuivuta ile nguo ya ndani. Kitendo kile kilimshtua mke wa Juma. Ah, unataka kufanya nini? Aliongea mke wa Juma huku akilia. Usijali dada, nataka nikusaidie ujifungue haraka, aliongea Buti Kubwa na kuivuta ile nguo ya ndani ya mke wa Juma na kuitoa kabisa. Juma kuona vile alijua kinachotaka kuendelea. Alipiga kelele za uchungu, alijaribu kuwasukuma wale vibaka. Wale vibaka walipoona Juma anawasumbua, walimpiga panga la kichwa. Pale pale Juma akaanguka chini na kupoteza fahamu. Baada ya Juma kuanguka chini na kupoteza fahamu, walienda alipokuwa Buti Kubwa pamoja na mke wa Juma. Kufika pale walimshika mikono mke wa Juma ili asilete fujo. Buti Kubwa alimnyanyua miguu mke wa Juma na kujiweka sawa ili ambake. Lakini kabla hajafanikiwa kumuingia, lilitokea difenda la jeshi na kupaki karibu yao. Kitendo cha kuliona lile difenda la jeshi kiliwafanya Buti Kubwa na wenzake wasimame na kukimbia. Kwenye ile difenda alishuka kijana mmoja na kwenda kumwangalia mke wa Juma ambaye alikuwa amelala chini akilia kama mtoto mdogo. Hawa washenzi walitaka kufanya nini? Na usiku huu peke yako unaenda wapi? Aliongea Alex ambaye ni dereva wa ile defender. Alex alikuwa anakaa karibu na pale, na siku ile kutokana na majukumu ya kikazi alishindwa kurudi nyumbani kwa muda mwafaka. Alimnyanyua mke wa Juma na kumuingiza kwenye gari. Alipanda na yeye kisha akawasha gari na kutaka kuondoka. Mume wangu, mume wangu, tunamwacha mume wangu, aliongea mke wa Juma. Ah, kumbe upo na mume wako? Yupo wapi? Aliuliza Alex. Kisha akasimamisha gari na kwenda kumchukua Juma ambaye alikuwa amepoteza fahamu huku akivuja damu kichwani. Alimchukua Juma na kumpakiza nyuma ya gari, kisha akaenda kuwasha gari na kuondoka. Kwa kesi ilivyo, inabidi tuende kwanza polisi tukajaze PF3, aliongea Alex. Mke wa Juma hakumjibu, kwani uchungu ulikuwa mkubwa na muda wote alikuwa akihangaika hangaika. Kwani uchungu ulikuwa mkubwa na muda wote alikuwa akihangaika hangaika. Lakini hapana, niende polisi saizi nitapoteza muda. Ngoja tu niwawaishe hospitali Nikifika pale nitajua cha kufanya, aliongea Alex huku akiongeza mwendo wa gari. Ndani ya muda mfupi wakawa wamefika hospitali. Mke wa Juma alipokelewa. Juma kabla ya kuanza matibabu, daktari alitaka apewe PF3. Aisee, hapana, huyu majeruhi siwezi kumtibu mpaka nipate PF3, aliongea daktari. Sikiliza daktari, we anza kumtibu, mimi nafuatilia PF3 sasa hivi naileta hapa, aliongea Alex. Utanisamehe ndugu, bila PF3 siwezi kumtibu. Mtu amejeruhiwa huko, sijui kama ni jambazi au la, naanzaje kumtibu kienyeji hivi? Wewe unataka kuniletea matatizo wewe, sio bure. Nakuletea matatizo gani? Huyu sio jambazi, kavamiwa na vibaka njiani wakati anakuja kumleta mke wake hospitali. Hata kama sio jambazi, utaratibu ni lazima PF3 ijazwe ndio nianze kumtibu. Du, hivyo ni daktari kweli? Yaani haumuonei huruma kijana wa watu. Hujui kama anaweza kufa huyu? Kama hatutachukua hatua za haraka dokta, atakufa huyu. Najua anaweza akafa. Sasa mimi nifanyeje? Utaratibu ndio huo, lazima PF3 ipatikane ndio nianze matibabu. Aisewe ni kichomaji sana, alifoka Alex, kisha akatoka pale ndani kwa hasira. Aliingia kwenye gari na kwenda polisi. Kufika polisi, alimkuta polisi amesinzia pale kaunta kutokana na uchovu wa usiku ule. Nahitaji PF3, kuna mgonjwa nimemwokota pale, anatakiwa apatiwe matibabu haraka, amekata panga, tafadhali naomba nipatie PF3. Sio kibaka huyo kapigwa panga baada ya kuiba? Ah, kwani akiwa kibaka hatibiwi? Kisheria awe mwizi asiwe mwizi, matibabu ni haki yake. Sawa. Yuko wapi huyo mtu? Yupo hospitali. Ah, nitatoaje PF3 kwa mtu ambaye simuoni? Utaratibu ni kuwa huyo majeruhi ilibidi uje naye hapa, kisha na mimi niwaandikie PF3. Aisee, hizi taratibu zitanishinda sasa. Sikia afande, twende hospitali ukamuone. Niende hospitali halafu kituo namwachia nani hapa? Sasa unanisaidiaje? Kijana wa watu atakufa yule. Cha kukusaidia ni hiki. Chukua hii namba yangu, nenda nayo hospitali. Ukifika kwa daktari, mwambie niongee naye. Aliongea yule askari huku akiandika namba yake kwenye karatasi. Baada ya kuandika, alimkabidhi Alex. Alex alichukua namba na kurudi kwenye gari kisha akaondoka. Moyoni mwake alishaanza kujutia uamuzi wake wa kuwasaidia watu wasiowajua. Da, huu usumbufu sio. Yaani mtu mwenyewe nimewaokota tu barabarani alafu napata shida na usumbufu kama huu, aliwaza Alex. Alifika hospitali akafanya kama alivyoelekezwa. Daktari aliongea na yule polisi kwa simu kisha akaanza matibabu ya Juma. Majira ya saa 12 asubuhi, baba Tatu na mama Tatu walitoka kwenye kile chumba chao maalum. Waliingia bafuni kwa pamoja, walioga na kutoka. Walijifuta maji kisha wakavaa nguo zao za gharama tayari kwa kutoka. Baba Tatu alifungua draw akatoa vitita vyenye noti nyingi za 10,000 10,000 kisha akaviweka kwenye begi. Leo unaelekea wapi mume wangu? Aisee, leo naenda maeneo ya chuo pale. Wanawake wazuri wapo wengi pale. Vipi wewe, unaelekea wapi? Hata sielewi. Ila sio issue. Naenda nje kabisa ya mji kabisa. Kuna baa moja nzuri sana kule. Najua pale lazima nitapata tu kijana. Si unajua vijana wa siku hizi wanataka kulelewa. Okay, sawa, alijibu baba Tatu kisha Wakaongozana kutoka nje. Kufika nje, kila mmoja aliingia kwenye gari lake. Kwa jinsi walivyokuwa, kama ungebahatika kuwaona, ungejua wanafanya kazi kwenye ofisi za juu sana, au ungejua labda ni wafanyabiashara. Ila ukweli ni kuwa walikuwa hawana kazi yoyote ya maana zaidi ya kuwatafuta watu na kushiriki nao ngono. Turudi hospitali. Majira ya saa 3 asubuhi, uchungu ulikuwa mkali sana kwa mke wa Juma. Taratibu mtoto akaanza kutoka. Nesi na daktari walikuwa karibu wakimsaidia. Haikuchukua muda mtoto akawa anatoka. Baada ya kumwona mtoto akitoka, nesi na daktari waliokuwa wakimhudumia mke wa Juma walirudi nyuma na kutaka kukimbia. Ah, Mungu wangu, hiki ni nini? Aliongea daktari huku akirudi nyuma. Je, daktari aliona nini? Kwa nini daktari ashtuke na kurudi nyuma? Kuna nini? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Ungana nasi ili uweze kupata mwendelezo huu. Jina langu ni Amani. Mpaka wakati mwingine, chao.